And to show forth his faithfulness.
na kuonyesha uaminifu wake.
Has God been good to you?
Mungu amekuwa mwema kwako wewe.
Do you have any reason to thank him?
Je, una sababu ya kumshukuru?
Do you have any reason to celebrate him?
Una sababu ya kumsherehekea?
Today your tank shall be full.
Leo hii ulimi wako utajazwa.
As you are thanking him, your tank shall be full.
Leo hii unapomshukuru ulimi wako utajazwa.
You will not go empty in the name of Jesus Christ.
Hautaenda bure katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And another thing we are thanking God for is for his servant Bishop David Oyedepo.
Jambo lingine ambalo nashukuru Mungu kwa ajili ya Askofu Daudi Oyedepo kwa huduma hii.
God's servant turned 71 yesterday.
Mtumishi wa Mungu alifikisha miaka 71 kuanzia jana.
Somebody shout hallelujah.
Tafadhali haleluya.
As a church and as his children, we must pray for him.
Kama kanisa na watoto wake lazima tumuombee.
We must bless God for his life.
Lazima tubariki Mungu kwa ajili ya maisha yake.
For the impact that he has made in the entire universe.
Kwa ajili ya mguso ameleta dunia mzima.
Somebody shout hallelujah.
Tafadhali haleluya.
If he has reached 71, you will pass 71.
Kama amefikisha miaka 71, wewe utapitisha 71.
Somebody shout hallelujah.
Tafadhali haleluya.
And I know all of us, we will surpass 75, 71 years.
Na najua sisi wote tutapita miaka 71.
You will go beyond in the name of Jesus Christ.
Utaenda zaidi katika jina la Yesu Kristo.
As our culture is, every last Sunday of the month,
Kama kawaida yetu, kama Jumapili ya mwisho ya mwezi,
Thanksgiving Day like this, we cannot take it for granted because it is not our effort, it is not our ability, it is not our doing, it is the doing of the Lord, and it is marvelous in our eyes.
siku ya shukrani kama hii, hatuwezi chukulia hivi hivi, sababu si nguvu yetu, sio uweza wetu, sio matendo yetu, ni matendo ya Bwana na ni maajabu machoni metu.
Now, as our custom is, I want you to go on your knees and begin to mention what the Lord has done in your life from January to the month of September.
Kama kawaida yetu, nataka upige magoti na utaje yale Mungu amekutendea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu.
Count them one by one and you will see what the Lord has done.
Yataje mmoja baada ya ingine, utaona kile Mungu ametenda.
Everybody go on your knees and begin to thank him.
Kila mmoja piga magoti yako,
Begin to mention your blessing.
anza kutaja baraka zako, anza kushukuru Mungu mfalme wa falme.
Begin to appreciate the King of Kings. Father, we are here again.
Baba, tuko hapa tena
As our custom every end of the month, as we have returned to thank you, we appreciate you, we magnify you.
kama kila mwezi, kawaida kila mwezi, kama tumerudi kukushukuru, tunakushukuru, tunatukuza jina lako.
You have